Karibu, labda una swali jingine.
Hapana, ila nitarudi kwa wakati mwingine.
Sawa, karibu sana.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni
Oa Juma, hebu simama hapo.
kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua.
Kwa kunionaje kwanza? Unasimamisha kama vile unamuita dada yako. Oya, sitaki shobo.
Hiyo misele ya kumpigia dada yangu kila siku, naomba iwe mwanzo na mwisho.
Ila kwenye hii dunia kuna watu na viatu, lakini wewe hata kwenye viatu haupo. Sikia, sina mpango na dada yako. Kwanza naomba uniteme, sina shobo za kishamba.
Hutaki shobo sio? Poa, mi nimeshamaliza. Naongea kwa upendo tu, lakini kaa ukijua wakati mwingine nitaongea kwa vitendo.
Unapokuja kwa mwanaume natakiwa uongee kiume. Nitegemea unavyoniita una mchongo wa hela, kumbe ujinga tu.
Karibu, sijakuzoea kwenye hali hiyo. Umepatwa na nini?
Mdogo wangu ameanguka ghafla, sijui amepatwa na nini. Naomba msaada wako Deusi, mdogo wangu anakufa.
Mdogo wako yuko wapi?
Yupo nyumbani, naomba unisaidie.
Haya, twende.
Mdogo wangu ndio huyu hapa.
Umeshampeleka hospitalini?
Hapana, nimemwona jinsi alivyodondoka, nimeona kabisa sio hali ya kawaida. Hii itakuwa wachawi wameanza kumchezea mdogo wangu.
Sawa. Sasa naweza kukusaidia, lakini kuna tatizo moja.
Tatizo gani Deusi?
Huamini katika asili, lakini imekuwaje leo umekuja kwangu umenifuata?
Nakuomba sana, nakuomba unisaidie. Haya mambo mengine tutaongea.
Sasa unajua sisi huwa tunasaidizana kwenye upande wa kutibu. Lazima niite waliotangulia ili wanionyeshe amepatwa na nini. Shida ni moja, anayeweza kuona yajayo ni Rahma, na Rahma lazima niongee naye kiroho ili anionyeshe tatizo niweze kukutibia. Hapa cha kukusaidia, nenda kwa Rahma kazungumze naye. Akikubali, huna haja ya kunifata mimi. Rahma ataona na Nilham ataponya. Hao ndio watu pekee wanaoweza kukusaidia kupona kwa mdogo wako.
Tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatoka unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatoka.
Mariamu, sina mambo mengi sana ya kuzungumza. Nimekuja kukupa taarifa. Ukimwona Hasani hana meno, ujue ni mimi.
Tatizo ni nini kwani?
Yule dogo ananifuatilia sana.
Achana naye, mbwa uliyemzoea hawezi kukutisha.
Ujue mpaka nashindwa nimweke kwenye fungu gani. Sawa, lakini akizidi nitamuonyesha kwamba mimi nipo mjini long time.
Rahma na Miriam, natoka kidogo. Kwa hiyo sasa nawaachia kazi za kufanya. Rahma utachota maji, we Miriam utafagia uwanja.
Sawa baba, tutafanya kama ulivyoagiza.
Ondoa hofu baba, nenda kwa amani. Amini nyumbani umeacha usalama wa kutosha. Kila kitu kitakuwa kama ulivyoagiza.
Sawa, lakini muwe makini kutumia nguvu bila sababu.
Tutakuwa waangalifu.
Naahidi sitatumia nguvu vibaya.
Msisahau, kila mnapotumia nguvu kuna kitu kinapungua ndani yenu. Kwa hiyo sasa naomba mfanye kazi kwa unyenyekevu.
Hasani, kwa nini umeenda kumtukana Juma?
Kumbe unampenda sana eh? Ndio maana imekuuma sana.
Yangu kama binadamu, hana kosa lolote lile, unamdhalilisha bure. Unachokifanya ni wivu, sio ulinzi.
Na kulinda kwa upendo. Huyo Juma atakuharibia maisha yako.
Maisha gani unazungumzia?
Kwa hiyo tuache kucheza au tumalizie kucheza ndo tuanze kazi?
Inabidi tufanye hivi.
Mimi na wazo, Rahma.
Wazo gani?
Nguvu zinaweza kutumika zaidi ya mapambano. Leo nataka kuonesha matumizi ya nguvu.
Huduma ikitangulia, nguvu hubaki safi. Unakusudia nini?
Nataka niunde vivuli vyetu viweze kutusaidia kazi aliyotuachia baba.
Kumbuka, lakini vivuli vinaiga moyo wako.
Chota maji. Na wewe unatakiwa kufagia.
Ndivyo ilipaswa kuwa. Nguvu ikifanya kazi kidogo huleta maana kubwa.
Watu wakiona haya ndo wataelewa. Hatufanyi nguvu kuwatisha, bali tunawasaidia.
Ndiyo, kila tendo dogo linajenga imani kubwa. Hivi unadhani akitokea mtu hapa na kuona haya, unadhani nini kitatokea?
Najua lazima atakimbia na kutangaza kwamba sisi ni wachawi.
Unadhani nini cha kufanya?
Tutaenda nao taratibu, mwisho ataelewa tu. Nitajifunza kuunda zaidi ya kivuli. Nitaunda matumaini makubwa zaidi.
Hapo ndipo nguvu yako ya kweli ilipo.
Juma amekukosea nini mpaka unamdhalilisha mbele za watu?
Sasa huo ni uongo. Nimeongea naye man to man, tukiwa hawa pakuwa na mtu yoyote.
Kwa hiyo unajiona kidume sana, kwamba wewe ni kidume cha mbegu. Ipo siku utarudi nyumbani bila meno, ndio utajua kwa nini ng'ombe mweusi anatoa maziwa meupe.
Miwani, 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 oh, miwani. Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo.
Tafadhali Rahma na Lilham, nisaidieni.
Kwani kuna nini?
Mdogo wangu ameanguka ghafla, nisaidieni.
Rahma, tunaweza kumsaidia?
Subiri Nilham, kumbuka alichotuonya baba. Lakini pia Masanja hana uelewa kuhusu sisi. Vipi ikiwa anatujaribu?
Kwa nini usiangalie kwenye miwani kama kweli?
Hili nimeliona kabla, mdogo wake ana shida.
Kwa hiyo tukichelewa anaweza kufa.
Nguvu bila ruhusa ya busara huleta gharama. Twende kwanza tukamuone mtoto.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani.
Anaonekana ana homa kali. Hii tunaweza kuanza kwa njia ya kawaida.
Na kama haitoshi,
Toka enzi sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani.
Tutatumia nguvu kidogo, lakini si kwa maonyesho, bali kwa kuokoa.
Vipi, umeona nini?
Amepewa chakula chenye uchawi, sio kwa kumuua, bali wanataka kumchukua kwa kimiujiza. Afadhali tumemuwahi, kivuli chake bado hawajakichukua. Amekula chakula chenye uchawi.
Lakini alikula nyumbani, hajala sehemu nyingine yoyote.
Wewe kwa macho yako ya kawaida usingeweza kumuona. Kuna mtoto alipita na kumpatia.
Rahma, ni nani anayefanya haya?
Miriam, acha maswali kwanza, msaidie mtoto kisha mengine tutaongea.
Kilichoingia kwa hila kitoke kwa nuru. Mtoto yupo salama, lakini jitahidi umuonye mtoto asiombeombe chakula, hasa anapomuona mtu anakula njiani.
Sawa. Ina maana kuna wengine wanatumia nguvu zao vibaya.
Ndiyo, kuna mtu anatumia nguvu zake vibaya. Nguvu zetu sisi sio za kuumiza, bali za kuponya.
Uwezo wa kuona kijacho, tena kutambua kwa macho, naweza kutatua tatizo. Hae, wengi wanaamini ni uchawi, tena wamekosa imani, nashindwa kufikiri kwa nini eti ni mambo ya zamani. Kila ukiniona nashangaa, naweza vipi kutatua haya? Ni urithi wetu toka enzi, sote kwa pamoja tuenzi. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani. Ni urithi wetu Miwani. Unatuokoa. Unaitwa nani? Miwani. Unatokea wapi? Miwani.